Si uganga ni utibabu, waganga wanatibu watu. Lakini mimi nimesema mimi ni Mkristo, tena ni Mwanglikani, na mimi naomba, mimi najua umuhimu ya Mungu, manake mimi nimepita eneo zingine ambaye singeweza kupita kama ingekuwa kuna Mungu. Mahali zingine ambaye mimi nimewekwa ndani kama shimo masaa 24, saa moja peke yake ambaye wewe unaweza kuona jua, yale ingine yote wewe uko kwa giza, kuna chochote. Asubuhi wanakufungilia wewe upeleke mkojo yako kwa choo, alafu narudi nafungiwa. Unakaa namna hiyo mpaka saa ingine macho yako inakuja inaharibika. Unaona saa ingine mnaona mimi kuna shida ya macho yangu kwa sababu ya wakati ile, na wanakutesa kule, na bibi yako vile vile anateswa hapa. Mara kwa mara mama ameshikwa amewekwa kwa seli. Kwa hiyo lakini yote hayo tulipita kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kila mara mimi naambia wenzetu ya kwamba wimbo wetu wa taifa ni maombi. Wimbo wetu wa taifa ni maombi. Kwa hivyo hakuna haja kama mchapigwa hata kuomba tena. Wakati nasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Somebody say amen. Hiyo ni maombi tayari. Maana yake tunaanza kwa kutaja jina ya Mwenyezi Mungu. Waanzilishi wa taifa letu walikuwa na ndoto. Ndoto ambayo kwa kimombo inaitwa the Kenyan dream. A God-blessed country where justice is shield and a defender, and people live in unity, peace and liberty. But most importantly, plenty is found within our borders. Pale ambaye kuna plenty, nchi katika Biblia ni nchi gani? Nchi gani? Si ni Canaan? Si ni Canaan? Sio Raila ndiye amesema, iko kwa Biblia. Na waanzilishi wa taifa letu walikuwa nataka nchi yetu tubadilishe iwe Canaan.